Katika malengo makuu ya WWF ni uhifadhi wa rasilimali baharini, tukifanya kazi closely na community na pia na serikali. Kupitia huu mradi wa Biopama tumeweza kuimplement mikakati kuweza kuboresha usimamizi wa hii sehemu pamoja na sehemu ambayo inahifadhiwa na community ambayo wanaita CMA, Co-Management Area. Sa kwa kuhifadhi hizi sehemu tunaamini kuwa zile matumbawe na wale samaki pale chini wanaweza kuboresheka, na wakiboresheka inaweza kuboresha maisha na kazi ambazo community wanategemea katika hizi rasilimali, kama kwa mfano uvuvi ama kazi za utalii. Katika mikakati ambayo huu mradi unaleta ni kuboresha maisha ya yule mwananchi pale chini. Na katika hii mkakati wa kuboresha mwananchi lazima aelewe hii sehemu ambayo serikali imetenga ya Kisite Mpunguti iko na maana gani, iko na faida gani kwake, na namna gani yeye anaweza kufaidi yeye pamoja na vizazi vinavyokuja. Na katika malengo pia ya huu mradi is to come up with benefit sharing mechanisms where as community wanaweza kuona hii sehemu ambayo imetengwa iko na manufaa gani na vipi wao kama community wanaweza kuingia katika ule usimamizi wapate kufaidika wakishirikiana na Kenya Wildlife Service. Katika njia ambazo wanafaidika mpaka sasa, watalii wanakuja hapa. Wakija hapa watalii wanaleta ajira kwa ile local community, si ndio? So community inapata ile nafasi ya kuuza bidhaa pale. Kama ukiangalia hivi utaona kuna curios hapa, kuna communities wanakodisha hizi fins na snorkels kwa wale wageni, wanapata faida. Alafu ukiangalia kwa pale baharini kuna maboti pale ambayo yako ni ya community, ambayo hawa community wanachukua hawa wageni na wanaenda nao kule baharini, wanaonyesha rasilimali kule, na hawa wageni wanalipa ile community, na kupitia njia hizo wanapata zile benefits.